Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na bado tunaitafakari ile Yohana sura ya 6 aya ya 14. Bado tunaitafakari Yohana sura ya 6 aya ya 14. Yesu anajitambulisha kama njia, kweli na uzima. Yesu anajitambulisha kama njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tafakari yetu iko hapo na tunajikita katika kumtazama na kumwangalia Yesu kama njia, kweli na uzima. Samani ni Yohana 14, Yohana 14 aya ya 6. Yohana 14 aya ya 6. Yohana 14 aya ya 6. Na tumekuwa tukipitia aya nyingine nyingi. Leo tutakuwa na nyongeza ya kutazama kutoka katika Waefeso sura ile ya kwanza aya ya 5, aya ya 4 hadi aya ya 6. Tutakuwa tukitafakari hapo na kumtazama Yesu kama njia kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso. Na kabla hatujafanya hivyo, tuombe. Mungu wetu, tunakutukuza na kukushukuru kwa neema kubwa na baraka ambayo umeachilia kwetu. Simama pamoja nasi na ndugu huyu anayesikiliza, ili neno hili likaponye na kubadilisha maisha yake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia, ninakusomea kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Efeso sura ile ya kwanza aya ya 4 hadi ya 6. Tunaambiwa maneno haya, nasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili atufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Basi kuna mambo hapa ya kuyaangalia vizuri kwa undani. Tunapomtazama Yesu kama njia, ni njia inayotupeleka uzimani, kama ambavyo tulisoma katika Yohana sura ile ya 14 aya ya 6 kwamba mimi ndimi njia, na njia hii inatuleta uzimani, inatuleta kwa Baba, inatupeleka kwa Mungu. Tunapopelekwa kwa Mungu, tunapelekwa kama wana na sio kama adui au kama wadhambi. Tunaposoma waraka huu wa Paulo Paulo kwa Efeso, anaandika kwamba kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Lengo la Mungu ni kutaka kuona tunashiriki tabia yake ya uungu, lakini kulingana na hali yetu ya dhambi hatuwezi kufika hapo bila kuwekewa njia. Hatuwezi kuishi maisha masafi bila kuwekewa njia. Hatuwezi kutenda haki bila kuwekewa njia. Ndio anasema anatuchagua ili tufanywe wanawe, tushiriki zile tabia zake kama baba yetu, lakini ni kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ili tufike hapo lazima tupite njia ya Yesu Kristo, lazima tumwamini Yesu Kristo, lazima tuone ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, alizikwa kwa ajili yetu, alifufuka kwa ajili yetu, alisulubiwa kwa ajili yetu, alizaliwa kwa ajili yetu, ili sisi tufanyike wana. Kwa hiyo kuishi kwake ni mchakato wa kutubadilisha sisi kutoka katika hali ya dhambi na kuingia katika hali ya utakatifu. Sisi wenyewe peke yetu, kwa matendo yetu, kwa maneno yetu, kwa kuomba kwetu, kwa kujitoa kwetu, hatuwezi kujikamilisha. Hatuwezi kuwa wasafi tukajitosheleza, isipokuwa tumepita kwa njia ya Yesu Kristo. Kumwaga kwake damu, kujitoa kwake ni njia anayotuelekeza kwa Baba. Kwa hiyo katika kuishi kwako, fungua moyo wako umwamini Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anakufanya uwe mwana wa Mungu. Aya ya 5 inasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Kristo alivyokuja kama mwana, na ndivyo hivyo alivyotufanya na sisi kwa njia ya msalaba kuwa wana. Sasa njia hii tunaipitia ili tufanyike wana wa Mungu, kwa sababu tumenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya msalaba iliyomwagika msalabani wakati wa kusulubiwa kwake Yesu Kristo.
Na hii ni uradhi wa mapenzi yake. Amependa tu kutuokoa hivyo. Amependa kutuwekea njia ili tumrejee yeye aliyetufinyanga na kutuumba. Amependa kutuwekea njia ili tuishi maisha masafi, tusije tukaikosa raha ya uzima wa milele. Ametuwekea njia ili kutusaidia kufanikiwa kama alivyotukusudia. Ametuwekea njia ili tuweze kuishi maisha masafi tofauti na ulimwengu ulivyotibuka. Kwa hiyo lazima tusogee karibu na Yesu Kristo. Lazima tuwe na muda na Yesu. Lazima tukae karibu na Yesu. Lazima tuishi karibu na yeye siku zote, wakati wote wa maisha. Kwa uradhi wa mapenzi yake ametupenda ili tuwe wanawe. Sasa na wewe lazima uwe makini sana kupokea upendo huu kwa kuifuata njia hii ya Yesu Kristo, iwe sehemu ya maisha yako. Wewe uishi hapo, upitie njia hiyo kuifikia mbingu, upitie njia hiyo kuupokea uzima wa milele, upitie njia hiyo kuona neema ya Mungu ikisimama pamoja nawe, upitie njia hiyo kuona baraka ya Mungu ikisimama pamoja nawe katika maisha haya na maisha yajayo tunayoyatarajia kwenye uzima wa milele. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi, aya ya 7, tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo tunakombolewa kwa njia hii, tunasamehewa kwa njia hii. Kwa wingi wa neema yake Mungu ametukirimia hiyo neema ili tupate ukombozi, tupate msamaha wa dhambi, tupate kuwa wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Lazima tukae karibu naye ili tushiriki vile Mungu alivyovidhihirisha kwa uradhi wa mapenzi yake kupitia Yesu Kristo. Lazima tuifuate na kuiamini njia hii ili tuweze kushiriki hilo pendo takatifu ambalo Mungu analiachilia kwetu sisi kufanywa kuwa watoto wa Mungu. Na hili ni jambo la neema kubwa. Ametuneemesha, ametupa neema ambayo hatustahili kuipokea, kwa maana ya kutazama hali ya miili yetu, kwa maana ya kutazama ufinyu wa fikra na mawazo yetu. Tuko dhaifu sana kufikiri, tuko dhaifu sana. Kuna mambo mengine tunafikiri tumetenda wema, kumbe ndio tunaumiza watu, kumbe ndio tunafanya makosa zaidi. Kuna njia ambazo tunazifuata tunafikiri kwamba zitatuleta uzimani, lakini mwisho wa siku zinakuwa ni machozi na kilio na hasara kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu yangu, kaa karibu na Yesu Kristo. Yako mambo ambayo Mungu atakuneemesha kupitia njia ya Yesu Kristo. La kwanza, utafanyika kuwa mwanaye. La pili, utapewa ukombozi. La tatu, msamaha wa dhambi kwa wingi wa neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Nikutie moyo, usije ukaiacha njia ya Yesu Kristo. Yeye ndiye njia yeye ndiye njia ya kutupeleka uzimani, yeye njia ya kutuelekeza kwa Baba, yeye njia ya kutufikisha mahali pa raha. Ametubebea humo ndani katika hiyo njia kubadilishwa kuwa wana wa Mungu. Ametubebea katika hiyo njia ukombozi wetu. Ametubebea katika hiyo njia msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Ni kutakie baraka na neema katika siku hii ya leo. Ni kukaribishe pia katika maombi. Tutakuwa na maombi siku ya Jumamosi, ni maombi maalum kwa ajili ya vijana na tutayafanyia katika mkoa wa Dar es Salaam. Yatakuwa ni Kimara na kanisa la Anglican, mtaa wa Watakatifu wote. Ni maombi maalum sana, tumetenga saa 1 hadi saa 6 kuomba kwa masaa 6 mfululizo. Mungu asaidie kundi la vijana wa kanisa la Anglican mtaa wa Watakatifu wote wamejiandaa. Na wewe uliye karibu unayeweza kufika kwenye eneo hili, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu ili tuweze kuomba pamoja. Utakuwa ni wasaa wa baraka sana. Kama ni mzazi, unaweza kuja kusimama kwa ajili ya vijana wako, pengine wako kwenye hali mbaya, wamekengeuka. Wasiliana nami kwa namba ya simu iliyopo kwenye kipeperushi hapo. Kama uko Dar es Salaam, nitakupa maelekezo ya namna ya kufika kanisani ili na wewe uweze kushiriki maombi haya. Kumbuka ni masaa 6 tu, alafu unarudi kuendelea na shughuli zako. Masaa 6 tu ya kuomba, unarudi kuendelea na shughuli zako. Ni baraka sana ukisimama kuwaombea watoto wako. Ni baraka sana ukisimama kuomba kwa ajili ya ujana wako. Ni baraka sana ukisimama kuombea maono na mipango ambayo umeiweka, ili Mungu akuvushe, akusaidie, akuweke katika mahali pa raha, akufanye kuwa mwanae na maisha yako yawe matakatifu. Mungu akubariki sana na neema yake iendelee kusimama pamoja nawe. Kesho tutaendelea na somo hili ili neema ya Mungu iendelee kudhihirishwa.